Ya Kenya ni nchi ambayo inahitaji heshima kubwa sana. Hatuwezi kuchagua kama president mtu ambaye ni njia ambaye alitengeneza nayo mali yake kwa miaka 5 peke yake ama 8, haijulikani. Juzi tulikuwa bunge na mimi nilikuwa kwa hiyo kamati, wale waliona TV. Tuliona mambo ajabu sana ndani ya bunge wakati Matiang'i alikuja. Tuliona mambo ambaye mtu ako na askari 257, na tulipouliza hao askari wanafanya kazi gani, ati wanachunga shamba ya kuku, wanachunga shamba ya ng'ombe huko Taita Taveta, wanachunga shamba ya sijui ya mahindi, na wananchi wanakufa hapa Kenya, usalama haiko, wananchi wanataka usalama na watu ya kulinda usalama yao, na wewe kama deputy president unapeleka askari zaidi ya 50 kuchunga shamba yako ya kuku. Kama ingekuwa nchi za taifa ambazo zimeendelea huko nchi za ng'ambo ambayo demokrasia, saa hii William Ruto angejiuzulu. Hii ni abuse of office, kupeleka kutumia mamlaka kwa njia ambayo haifai, na hiyo mambo inataka ajiuzulu, kwa sababu kama wananchi wamekuamini na mamlaka na unachukua askari ambayo wamekuwa trained na wananchi, pesa ya taxpayers, GSU ambayo amepelekwa mpaka ng'ambo, na wewe unapeleka hao kuchunga kuku. Mpaka Matiang'i amesema hiyo kuku iko Nairobi, askari anaandika gari imekufa.